Pisheni hapo.
Tusali. Baba yetu uliye mbinguni, Kristo, Mungu ni mwema. Kabla hatujaanza ibada, nina ushauri. Tumekuja hapa ni kanisa, lakini ukituangalia utakuta kuna mtu ana kofia mbili. Tuombe. Ee Bwana, ili marehemu mtumishi wako Maurice Ebengo uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na utakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu tusomapo maandiko matakatifu.
Somo la kwanza. Mungu atamjenga upya Israeli kama shahidi wake. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 4 hadi aya ya 13.
Kwa kuwa wafaa sana machoni pangu, kwa kuwa una thamani, na kwa kuwa nakupenda, basi natoa watu mahali pako na mataifa kwa kukomboa uzima wako. Usiogope, maana nipo nawe. Toka mashariki nitawarudisha wazao wako, na toka magharibi nitakukusanya. Nitaimbia kaskazini, uwatoe nayo kusini. Usiwazuie, uwarudishe wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka upeo wa dunia. Wote waitwao kwa jina langu naliwaumba kwa utukufu wangu, niliowazaa ndiyo niliowafanya. Walete taifa la vipofu, ingawa wana macho, viziwi, ingawa wana masikio. Yakusanyike mataifa yote, yaungane na makabila. Kati yao nami aliyefumbua hayo na kuyatangaza zamani? Walete mashahidi wao ili wathibitishe haki yao, basi tuwasikie tuweze kusema, ni kweli ndinyi mashahidi wangu, asema Bwana, na watumishi wangu niliowachagua wapate kunijua na kunisadiki ninaposema, wafahamu kuwa mimi ndimi. Kabla yangu hakufanywa Mungu yeyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi ndimi Bwana, hakuna wokovu ila mimi. Ndimi niliyefumbua na kuokoa na kutangaza. Si Mungu mgeni kati yenu, nyiye ni mashahidi wangu, asema Bwana. Ndimi Mungu, ndiye tangu milele ni mimi, wala hakuna awezaye kuokoa kutoka mkononi mwangu. Mimi hutenda, nani wa kunizuia?
Ndilo neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Katika majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Somo la pili. Kadiri ya Paulo, shauku ya dhambi hutokana na mwili. Kumbe matendo mema yanayompendeza Mungu hutokana na Roho, yaani Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo. Basi tumfuate Roho ili tumpendeze Mungu, naye Roho atatufufua siku ya mwisho kama alivyomfufua Yesu Kristo. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 8 hadi aya ya 11.
Wale wafatao mwili hawawezi kumpendeza. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamuifati mwili, bali mwaifata Roho. Lakini mtu aye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataishi na mwili wenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Wingi wa mali si uhakika wa wokovu wa maisha yetu. Maana halisi ya maisha ni jitihada ya kumfikia Mungu kwa kumfuata Kristo. Ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi aya ya 21. Tusimame wote.
Ndilo neno lako unalotukuza, usifiwe Mungu wa Ibrahimu. Ndilo neno lako unalotukuza, usifiwe Mungu wa Ibrahimu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Luka. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi: nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ehe nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Tushangilie neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumekusanyika katika mchana huu wa leo kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ndugu yetu Maurice Ebengo, na kama katika utangulizi wa ibada tumealikwa tumsindikize kwa heshima yake inayomstahili. Tutambue sote hii ni njia yetu na tutaondoka kwa njia hii hii. Wapendwa, kukataa ukweli kwa sababu yoyote ile hakubadilishi ukweli wenyewe, bali ukweli unabaki kuwa ukweli tu. Na unapoweka kitu uongo katika ukweli, ujue una deni katika ukweli. Kuna vitu vipo wazi sana kwetu, lakini akili zetu zinakataa kukubaliana navyo, japo vitu hivyo vipo katika ukweli. Hata kama utakubaliana navyo, maisha sasa tunayoishi yanadhihirisha au yanatambulisha kwamba hatujakubaliana navyo, tumegoma kukubaliana navyo, hasa pale tunapomsahau Mungu aliyetuumba kwa sababu fulani, au kwa sababu ya ujana wetu, kwa sababu ya anasa, kwa sababu za pesa na kadhalika. Kataa usikatae ukweli huo, Mungu ndiye. Na hata kama unaamini kama ndiye, inawezekana maisha yako yakaishi uongo wa kile unachomwamini Mungu. Utahangaika sana kuthibitisha kila kitu kwamba ni cha kwako, kwa kuviita kwa jina lako, hati za kila namna, ushahidi pengine wa kila namna, kutambulisha umiliki wako halali kwa vitu unavyovimiliki, lakini vyote unajisumbua, hauna hata kimoja wewe. Hati ya nyumba ulio nayo utasema ni ya kwangu kwa sababu imeandikwa kwa jina langu. Nasema hii ni hati miliki ya nyumba yangu. Gari pengine pia imesajiliwa kwa jina lako, sio ya kwako. Kiwanja ama ploti yako unasema ni ya kwangu, au fedha uliyoweka kwenye akaunti ya benki ama ya M-Pesa unasema ni ya kwangu, sio ya kwako. Pengine mke au mume unasema ni wa kwangu, sio wa kwako. Pengine watoto unasema ni wa kwangu, sio wa kwako.
Ni ngumu sana kwa sasa kunielewa ni nini ninachotaka kumaanisha. Kila unachokisema kwamba ni cha kwako, ujue umeazimwa tu kwa muda fulani tu. Hata maisha yako, pumzi yako umeazimwa tu. Huna hatimiliki ya maisha yako, huna hatimiliki ya pumzi yako, umeazimwa tu. Hata hilo nayosema nina kiwanja, nina nini na nini, na hatimiliki yangu ni hii, utaiacha, itakuwa ya mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine kuna wajane hawakutegemea wangeachwa na wapendwa wao, aidha ni waume hawakutegemea kwamba wangeachwa na wake zao, au kuna yatima leo wanalelewa na walezi au mama au baba wa kambo, waliwapenda sana wazazi wao, lakini wamejikuta wapo tena na wazazi, leo ni yatima wakilelewa sehemu nyingine. Pengine wengi wanafarijiwa na Mzaburi ya 27 aya ya 10 ambayo inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Japo ni ngumu. Ukiangalia mahangaiko ya maisha, juhudi ya kujimilikisha vingi, kama tulivyosikia katika somo lile la Injili na somo la pili, juhudi ya kuona thamani ya dunia na kuipenda kuliko Mungu na anasa zake zote, utajua tu akili yetu imeingiwa na giza na ufahamu wetu umepumbazwa na kurubuniwa na mambo ya dunia. Najaribu kuwaza vile pengine utazimika ghafla kama mshumaa bila kupenda kabisa. Pole pole unazimika bila kutarajia, bila kupenda. Na sisi ama wale watakaobaki wanasema amekufa ghafla tu. Imezima. Pengine hakupenda yeye. Lakini kumbuka hiyo ndiyo siku yako ya mwisho. Utaenda huku vile vyote ulivyovihangaikia kwa gharama kubwa vikibadilishiwa jina la umiliki ambao sio wako tena. Jina lako linabadilishwa, unaitwa aliyekuwa sasa ni marehemu. Ni mwendawazimu tu aliyepungukiwa na akili, asiye na ufahamu wa kutosha, aliye katika giza kuu, ndiye asiyejipendekeza kwa Mungu kwa gharama yoyote ile. Chukua kioo, jitazame ulivyo.
Obama
Pengine ni mwanamke, umejipendezesha vya kutosha, umejigharamisha vya kutosha, unatamani uzuri wako uwe kama wa malkia fulani, au kama ni wanaume unatamani fahari yako iwe kama ya mfalme Sulemani, lakini utazame mwili wako, uambie ukweli huo mwili wako kwamba mwili wangu nakupenda sana, nakujali sana, nakuvika, nakulisha, nakusafisha,
tango cha Wine na teni ya wine na teni kila nabasi Atale ule ovin umwine. Balula umwine ovin. Nabe.
lakini sina hatimiliki yako.
Uliti ulaya balonga dada.
Yupo aliye na mamlaka na wewe. Siwezi kufanya kitu akiamua yeye aliyemhusika ambaye ni Mungu.
Ile sherehe
Kristo tumaini letu.
ile buyimba
Tena uambie vizuri hivi, mwili wangu, mwili wangu, kuna siku tu utaoza kaburini.
namba Cecile ipikire notoche tikire tekeza ile nose ano ya sasa batu maiya bya shulani
Uzuri wako, fahari yako, pengine digrii yako, heshima yako, umaarufu wako, kiburi chako, majivuno yako, ulevi wa kutosha kabisa, na vyote hivyo ujue utaoza kaburini.
tena nembu mupambwa ula basi mbekyo mbekyo
Endelea pengine kuambia hivi mwili wako kwamba mwili wangu, mwili wangu, hata kama husadiki, hata kama uamini, sadiki leo kwamba wapo walioingia kaburini bila funguo za magari yao, bila hatimiliki za viwanja vyao, bila wake zao na waume na
kumbe anasiku kapata.
Shinda mna franga cha bino vitu mimi bako adabu.
watoto. Hata rafiki zao waliowapenda na wapenzi wao waligoma kabisa kuwasindikiza kaburini. Hapo ndipo mwili utastuka na kusema, du, kumbe nipo na wengi hivi leo, kumbe kuna siku nitakuwa mwenyewe.
Nchi.
Kristo kawaambie bado mwili wako kwamba mwili wangu, mwili wangu, unajua yupo Mungu wa wote na vyote, mbingu na nchi na vyote ni mali yake.
Ka ofisi kako pale mnatenda.
Kumbe mamlaka na vyote ni vyake. Je, mwili wangu unatambua hilo?
Dogo. Angalia.
Endelea tena kuambia mwili wako hivi, nimeazimwa akili, mwili nimeazimwa, mke mme nimeazimwa, watoto hali kadhalika, nilivyo navyo vyote nimeazimwa.
Mwenye ataenda hapa.
Siku Bwana mabwana na vitaji siwezi kumzuia kwa chochote, kwa sababu ndiye mhusika mkuu wa hayo niliyo nayo.
Usiingie hapo hapo kwa.
Kweli Mungu pekee ni jemedari, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba ni Alfa na Omega, asiyezuiwa na chochote kile. Vyote vina mwisho, lakini yeye hana mwisho. Kwa nini kuwatukuza pengine wanadamu walio na mwisho kuliko Mungu? Kwa nini kuutumikia mwili utakaooza ulio na mwisho, hata kukubaliana nao katika kumwasi Mungu? Huu mwili ni nzuri sasa hivi, lakini hautakuwa tayari kukusaidia katika hukumu ya mwisho. Huu mwili ni mzuri sasa hivi, lakini hautakuwa tayari kuibeba gharama ya kukusaidia siku ya hukumu. Sema na moyo wako sasa, kawaambie roho yako kwamba roho yangu, roho yangu, Mungu amekupa ufahamu, hakuna wa kukusaidia, hakuna wa kukutetea. Amka sasa katika usingizi wa dunia hii, mche Mungu, mpende Mungu, mtumikie Mungu, kwa maana utarudi kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tena sema na wewe mwenyewe kwamba wewe mwili na nafsi hampo kwa maangamizi yangu, bali kwa ajili ya kunisaidia katika wokovu wangu. Mtiini Mungu, mtumikieni Mungu, nyenyekeeni kwa Mungu. Cheo kitakoma, maisha yatakoma, mali halikadhalika, uhai hivyo hivyo, umiliki hivyo hivyo, lakini Mungu ni milele na milele, yeye ni Alfa na Omega. Kama unaamini hayo, jiambie ndani mwako kwamba atukuzwe Mungu milele ndani mwangu kwa wale wanaonishuhudia. Hata usiposema hivyo, miti na mawe vitasema, lakini ujue una mwisho wako. Na ndio maana Zaburi ya 18 nasema roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Pengine mara nyingi upo kwa kutupeleka kwenye maangamizo. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Nawatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Amani ya Bwana itawale roho zenu. Bwana awe nanyi.
Pamoja na habari njema ambayo tumeipokea.
Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Maurice Ebengo aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tumwombe Bwana.
Bwana wangu nisamehe, Bwana wangu nisamehe, ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe,
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tumuombe Bwana.
Bwana wangu nisamehe. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tumuombe Bwana.
Bwana wangu nisamehe. Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe. Ninalia, ninalia Bwana, Bwana wangu nisamehe.
Kwa ukimya, kila mmoja wetu anaweza kutoa sala yake kimoyomoyo na baadaye tutaendelea na mengine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Matoleo. Ee Bwana, tunaomba matoleo yetu sisi taifa lako yakupendeze, yatuletee utakatifu, yatupatie na hayo tuombayo kwa uchaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo, Mungu ni mwema na kila wakati. Sasa tutaanza na hotuba mbalimbali. Kutakuwa hotuba ya familia, ya pili ni ya kijiji, ya tatu ni shule, Ya nne ni kanisa. Karibu familia.
Na iPhone yaingira.
Iwechi iwechi bo.
Oya bro, rudi nyuma.
Hotuba ya marehemu. Marehemu anajulikana kwa majina ya Maurice Ebengo wa familia ya Basha Shilo Basha Baka pale Lulimba. Alizaliwa kambini Nyarugusu tarehe 18 mwezi wa 3 2005. Baba ni Ebengo Morisi wa familia ya Basha Shilo Basha Baka pale Lulimba. Mama Apendeki Shabani wa familia ya Basha Enge Bashi Elocho. Marehemu ameishi miaka 20 hapa duniani. Walizaliwa watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike. Maisha ya dunia. Marehemu alipata elimu ya primary katika shule ya msingi ya Hekima HE. Akapata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Lycée de la Paix hapo HE pia. Marehemu hakuoa wala kuzaa. Umauti. Marehemu alikutwa na umauti tarehe 1 mwezi wa pili 2025 kwa tatizo la ugonjwa wa malaria. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Beno mibwechi nikikambole wolo leno la tupe ahano ele etu itenda batu batocha bamanga bashukwe mibwe mwana wa mwanyu ele mwanyu we akwa na isagwa nyumba no sa akwa eno ele mutakia kila mtu abe ayitu na mwaungwa byaso mwao byaso mwao atendo mwana akwa na bulwachi bwa malaria. Malaria betuto ele buchichi kwa nyuwe o kweto Kongo o tobe tungungu ono Tanzania mibo malaria uhuwa mamilioni ya watu Mungu wao kumbe lulu usuku doti monene na meso inde bene bene malaria ono Tanzania ikiko yakala kana bibinde amona o mpaka kwa ansao washatenda familia au washatenda ng'anga amona o pia nekimya batana Mungu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa upande wa kijiji tuseme ya kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wababa, kwa wamama, kwa majirani, familia, ndugu na jamaa, bila kusahau rafiki wa marehemu ambao ni wanafunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani zetu ni za nini? Kwa kuja kutuunga mkono kwa hiki kilichotusibu hapa cha kuweza kumpoteza kijana wetu Maurice ghafla. Mtu alikuwa na wenzake hapo uwanjani Ijumaa jioni, wanacheza kama watoto, wanatania na mengine, anakuja kulala, familia haina taarifa ya kwamba kuna shida, mpaka mama yake anakuja kumgonga ampe simu saa 11, mtu hapokei sauti inayomgonga wala kufungua, wanaprese mlango kukuta mtu Hayuko. Inasikitisha, inasikitisha kwa kweli. Bila nyinyi kufika hapa, kanisa kufika hapa na wengine, kwa kweli nafikiri ya kwamba hali yetu isingekuwa nzuri. Vijana kwa kweli tuna roho za majonzi na simanzi, kwa sababu tukio kama hili ni la pili kwa mwezi huu mmoja, baada ya wiki mbili zilizopita, tena kwenye familia hii hii moja. Haya, nashukuru sana kwa mwenyewe ametufundisha neno hapa. Alisema ya kwamba ujue ya kwamba ulivyo navyo wewe hauna hatimiliki yake. Hata miili yetu sisi hatuna hatimiliki. Yuko mbinguni mwenye hatimiliki. Tukubali tukatae, wako wengine wanajifanya kwamba wana hatimiliki za wengine, za maisha ya wengine, lakini ujue ya kwamba hata na wewe hauna hatimiliki yako. Haleluya. Alafu nikakumbuka mzee mmoja alisema ya kwamba Juere mfungaji mzuri si anashangiliwaga na watu wote. Sasa mbona wewe unajifichaka tukikuita awe mlokishika au unashangilie wafunga goli? Kwa nini unafichama? Tumsifu Yesu Kristo. Haya, ujue ya kwamba na wewe kuna mwenye hatimiliki yako ambaye atakushughulikia siku nyingine. Kwa hiyo tuishie hapo. Napenda kumwalika kiongozi kama ana neno la kusema. Karibu Dezo.
Inyu kaita vile miwechi. Kaita vile malelo. Malelo longe. Mimi upande wangu sina mengi sana ya kusema, lakini kwanza nishukuru kwa hotuba ya familia, pia nishukuru hata hotuba ya kiongozi wa kijiji ambayo ametoka kufasiria kwa wanajamii wote wenye kuwa mbele leo.
Dezo ninayo koti yake ya chagi.
Lakini sisi kama viongozi, jamani, tuseme kweli na tuambiane yaliyo kweli. Hotuba ya familia ni nzuri sana. Familia inaweza ikasimama hapa ikasema fulani ndio ameua mtu. Haiwezi ikasema hivyo. Lakini kile kitu kama kiko ndani ya mioyo yao, wenyewe watakifanyia kazi ni wenyewe, sio kila mtu ajue kwamba kumefanyika hiki. Ndio maana tunasema hapana, familia ikisema neno watu wote wafate lile. Sasa nyewe wote mnakaa oh, hiyo familia ifanye kitu gani? Mambo kama hayo sio mambo mazuri. Hotuba yenye kuridhisha watu inakuwa hotuba ya familia. Na wamesimama hapo wamesema kwamba hakuna mtu mwingine, wenyewe hawakuzingishia mtu kwamba huyu ndio ameua mtu wetu. Hapana. Babembe bake ndani watu enda lotolu utolube au a o ati. Ibe au ati sirabe di tabanyikelera mtu. Ibe kyo tenda babembe bino. Ebo kama bale wabwa kama wabota wabota ya kwa naonge mtu. Talo la benu ebu iba ne mwana ebo. Benu kaita bele miwechi. Kaita bele malelo. Hapana mumango ya abisirani ba umbaka toso etabino toso etabi bupe. Tobe tumuchanga bimo tenda familia inozi. Yena shiba nda mtuano ne watu ya kila yoto maji mpika mambo. Unasambale benyi. Watu ya kila mtoto mwana watu ya kila ali uno watu ya kila uno. Nda binyi basi munatola mambo yao mnampika ocho. Mazara masisi kale uno. Batu basi sambe bi. Le ane na bibi ba umbaka. Tobe tumuchanga utuba ya tenda familia. Yo nataki ondo becha kwa sababu umbaka ba mukama kama sana. Longa elugulwa lo umbaka muchuma munga robe. La maarufu tubuchwa benye bwana. Ula konde boy. Familia longa imanine. Yo tenda ni bobi. Aba watonto. Ona bula chibwa pressure hii oa. Longe bato basa ala babela ala ba manga. Bala tenda bope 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 bope. Mpaka mzee wa familia mona abule. Ashima ni nai. Na benye bose tamu ikyoke mwechi. Ula bale uike mwechi. Ni ona bula fulani. Anabuchibu ana atende anantenda.
Na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.
Na wata waimbaji, kuna wakati mmoja niliwaambia msiimbe, tukaenda kwa ukimya. Waimbaji tunao ni hawa. Hatuombe mtu mwingine hapa tusaidie kuimba. Narudilia tena, waimbaji tunao ni hawa, ndio wa kuimba. Usije huko umekuja unajaa na hali yako, unapiga mikono, unafanya nini? Hatukuhitaji. Na ndio maana wewe ukiimba, sisi hapa tunaenda kwa upole. Na ndio maana ningeomba hata nyinyi wenyewe imbeni nyimbo zile za Kwaresma. Mwende na nyimbo za Kwaresma. Mkienda na mioyo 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 unaleta fujo. Mwende na Kwaresma. Hawazijui, zitakuwa ni zetu sisi.
Samahani, samahani, tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri waimbaji tunapotoka upande huu tunaelekea moja kwa moja kwenye shirika la Petro Mtume OA. Asante.
Sitaruona kwenda.
Hmm? Mm. Ala hatari. Simu yangu iko wapi?
Shilo. Shilo. Ulale shilo wala watu pango ya mafoto.
Isa mwipanga ino watu wae baila.
Bope biwanja maosa bibo.
Kate kidogo.
Sana Mbavu TV.
Usiacha kwa mstari.
Nyuma.
Okay. Eh.
Kabunda kwanza.
Malaria, malaria.
Tango bunda kwanza.
Ni mobunda oh nacho ndalonge kidogo.
Nabo ajimbo samu tunda maikyo ajimbo samu wa iriko diriko.
Dogo uko nauza sura kwenye kamera yangu, pita hivi. Pita kwanza hivi dogo.
Amwazete hiyo show kwa. Angalia nyuma kuko mavi pale.
Okay, na shida.
Oh, angalia sana.
Kwa yote.
Okay.
Hambe sana.